Bwana, tupo na Black Man leo, lakini ni kuzungumzia mambo na hatima, kwa sababu kuna mambo mengi tumekuwa tukijiuliza Mr. Black Man. Kwanza kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, ningependa ujitambulishe.
Kwa majina alimaarufu ni Black Man, nadhani ni official name. Yeah, hakuna asiyenifahamu. Nikisema tu hivyo basi ulimwengu wote unaweza kunitazama na yule anayenifahamu na kunikubali sifa zangu atajua tu nini ninachoweza kuongea. Kwa hiyo jina langu official name ni Black Man.
Okay, Black Man. Kuna watu wengi wamekuwa wakikuonea huruma kulingana na maisha ambayo unaishi. Wengi wanasema unaishi maisha ya furaha lakini yana mwisho. Hilo swala tulitaka wewe ulizungumzie, mipango na mikakati ambayo ipo chini ni asili kwenye chama cha Freemason.
Kwanza usinionee mimi huruma, unatakiwa ujionee wewe huruma ambaye unaishi katika maisha haya, maisha ambayo hujui leo kesho itakuwaje. Kwa hiyo ishi, usiekti maisha. Mimi unajua siekti. Mimi ni mtu ambaye naishi lili maisha, ni maisha yangu siku zote nadhani nayajua. Kwa hiyo kama unaona na act, fanya hivi tuone. Sawa? Kwa hiyo mimi nakwambia wewe usijiogope. Wewe ambaye unaamua kufanya katika akilini mwako, fanya. Kesho yako huijui. Unajua sio wanaume tukitoka tumetoka. Hatuwezi kuijua kesho au huko tunakokwenda na kutana na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo of course. Yeah. Huyu ananionea huruma asinionee huruma kwa sababu ni kitu ambacho nimeamua katika fikra zangu.
Tumeona comment nyingi, wengine wamesema huyu kijana amepotoka, ameenda kwenye ulimwengu wa shetani. Lakini vile vile tumeweza kuona mifano mingi ya watu ambao walikuwa maarufu wameingia kwenye hicho chama kwamba wameangamia. Hasa tukimzungumzia Steven Charles Kanumba, ni mtu ambaye ameondoka, lakini na hiki chama ndo kinahusika au kinasemekana kimeweza kumtoa. Sasa wewe unazungumziaje na hasa unamzungumziaje Steven Charles Kanumba?
Okay, Bwana Steven Charles Kanumba ni mshirika, alikuwa mzuri sana. Lakini pia nataka nikukatishe twende kifupi sasa. Amini yoyote ambaye anahusika na chama cha Freemason, sawa, ataweza kurudi tena duniani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi leo anayenionea huruma nitakufa, lakini kesho kesho kutwa nipo tena duniani.
Umezungumzia kurudi kwa Steven Charles. Mtazamaji anaweza sikuelewe, lakini vile vile ambaye tunafanya conference interview sijaweza kukuelewa. Unazungumzia kurudi kwa namna gani mtu aliyerudi mavumbini amekufa?
Aha. Yaani kurudi kuwa hai katika maisha ya kawaida. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo katika imani yetu ya Kifrimason, sawa, katika imani yetu ya Kifrimason tunaamini na kuelewa kuwa yule mfu, sawa, ambaye ametoka duniani, ipo siku atarudishwa tena duniani, kwa sababu haya maandiko au hichi ninachokitamka kipo, na kama kipo basi leo nataka nikiweke hadharani na uweze kukitambua kuwa kuna maisha baada ya kifo.
Ndio maisha ya peponi,
Sio peponi, vile vile kuna dunia. Sawa, yani katika hii dunia unaona leo mimi naishi na wewe.
Mr. Blackman, tuna uhakika kuna maisha baada ya kufa. Hata mtazamaji anaweza kadondosha comment kwamba kuna maisha badala ya kifo, lakini ni maisha ya kuzimu, lakini kuna maisha ya paradiso kulingana na vitabu vya dini ambavyo tunafundishwa kwamba mtu anavyokufa tunasema RIP, yani pumzika kwa amani, si ndio? Sasa kupumzika kwa amani, lakini katika imani zetu tunaamini kwamba unapumzika kwa mtu ambaye ulikuwa unamcha Mungu, unapumzika paradiso au mbinguni. Sasa katika imani yenu tunataka tujifunze, unapumzika au unarudi vipi? Au tuchimbue kidogo.
Unaenda likizo. Niseme hivyo utanielewa. Unaenda likizo utarudi.
Likizo kivipi?
Ndio maana nimekwambia kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo kuna ulimwengu ambao tunaishi, lakini upo ulimwengu ambao unakuja. Kwa hiyo maisha haya yanazidi kuendelea. Kwa hiyo nadhani sio swala la kuweza kuconfirm sana, kwa sababu wewe amini ninachokwambia, katika Freemason kuna vitu vingi.
Mr. Blackman, kwa niaba ya mtazamaji anayesikiliza ambaye amesubscribe, ambaye anakusikiliza na kufuatilia, umenielewa? Hata vitabu vya dini, hata ukifuatilia historia ya Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, walimwambia tufundishe tena habari za ulimwengu. Sasa kuna mtu ambaye anawishi kuingia kwenye chama cha Freemason, lakini anataka ukweli. Watu wamekuwa na wasiwasi na maswali mengi kuhusiana na chama chenu, hasa na dini yenu ya Freemason. Anataka kujua na umweke ukweli zaidi.
Mbona mimi nimeweza?
Kwa nini mimi niweze? Kwa nini na wewe ushindwe? Lakini pia uhuru ambao nakuambia, ukweli ambao nakuambia, Freemason ipo. Sawa, Freemason ipo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaelezewa alafu ukweli wake usio haupo. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana. Siwezi nikatamsha kitu ambacho sina uhakika nacho. Uzuri ninavyoweza kuongea na wewe hapa, naongea karibia na jamii nzima. Nadhani
Okay, sawa. Okay, sawa. Kuna tetesi, sisi hatuna uhakika, lakini tunafuatilia kwa sababu ni watendaji wa media. Tumzungumzie marehemu msanii Mzee Majuto. Samahani ulipo, najua umepumzika kwa amani, lakini tunamzungumzia kwa uchache tu. Inasemekana kuna watu watatu ambao walikuwa wamejiunga na chama cha Freemason, akiwepo Mzee Majuto pamoja na Sharubaro. Hebu Sharo Milionea. Nafikiri unamfahamu. Hebu tupe historia zao kwenye chama, waliweza kufanya yapi na ni kweli walijiunga kwenye chama cha Freemason? Kwa sababu siku kipindi cha mwisho waliwika sana. Sharo Milionea aliweza kupata matangazo mengi, akaweza kupendwa na makampuni, lakini vile vile akamshirikisha Mzee Majuto. Vile vile akaweza kufanya matangazo mengi, akafanya matangazo na Airtel, kampuni kibao, kampuni za chumvi amefanya mzee wetu King Majuto. Hebu tuzungumzie, kuna mtazamaji anataka kuweza kujua, je, ni maisha ambayo yanawatishia watu au la, au wale watu walikuwa kwenye chama ni kweli?
Sisi hatutishii, sisi tunaboresha. Na tunaboresha, na kuboresha kwetu sisi ni kuweza kukukuza na kukufanya uzidi kufahamika, uzidi kupendwa, kuaminika, kuheshimika mahala popote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye halaiki. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye chama kuna watu wengi sana. Nikitaka kuongelea tofauti naona wajua wewe au unataja wadogo wadogo.
Swali langu, Sharo Milionea alifanya yapi kwenye chama? Alikuwa mwanachama? Alikuwa sio mwanachama?
Okay, ni kujibu. Unajua sometime waandishi mwa mnaforce sana mambo. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja kuwa mengi yao yapo kwenye chama na wengi wamejiunga sana katika chama. Elewa wanachama wako wengi sana hasa kwa Tanzania hii, sawa, mpaka nchi zote za jirani. Wanachama tupo wengi sana, sawa, ila huwezi kuwa mwanachama.
Okay, sawa. Nimezungumzia bado nakwepa. Sharo Milionea, Mzee Majuto, King Majuto. Comment zimekuwa ni nyingi. Watu najua wanataka kupima huzani wa chama cha Freemason. Je, hao walikuwa memba wa Freemason?
Okay, nikisema yes utafly.
Mtazamaji, ni kwa faida ya mtazamaji kujua.
Unajua nikwambie kitu kimoja ambacho unajua vitu vingi sana mnataka tuvichimbue ambavyo vipo katika chama. Na uzuri mi kila interview napenda.
Okay, Mr. Blackman. Comment atatusaidia mtazamaji, lakini la mwisho swali ambalo mtazamaji amekuwa kishauku kuuliza kwa sababu ni wengi ambao kwenye tasnia, kwa nini mnaangalia wasanii kuwasajili, lakini na wafanyabiashara na watu ambao wapo katika sehemu ya chini? Ukiangalia historia yako ulitusimulia kwamba ni mtu ambaye umetokea familia ya kimaskini. Kwa nini mnasajili wasanii na watu wengine?
Okay, sisi tunasajili kila mmoja. Kila binadamu tunamsajili. Sawa? Ila isipokuwa tunampa kipaumbele yule mwenye kipaji. Kwa hiyo usajili unafanyika mahali popote, ila kipaumbele anapewa yule mwenye kipaji. Kwa hiyo kama una kipaji unaweza ukakitumikia, lakini pia tunaangalia na rent ya nyota yako iko vipi.
Okay, la mwisho ni kuangalia kwamba vipi kuhusiana na Joti, mchekeshaji au comedian ambaye anafanya sasa hivi vizuri. Je, naye ni memba?
Hayo mambo mengi utakuja kujua mbeleni huko. Tusichimbue vitu vingi sana.
Bwana, nikushukuru na thank you kwa time yako kunisikiliza. Kikubwa ni kusubscribe, lakini kwa update. Bwana, nafikiri baada ya siku mbili tutaweza kufanya naye interview nyingine, lakini kujua mengi ambayo wewe utaya comment hapo chini kutaka kuyafahamu zaidi kuhusiana na Illuminati. Bwana, huyu nilikuwa naye naitwa Mr. Blackman. Bwana, kidogo.